Kwa majina naitwa Mary Ndanu, mtoto anaitwa Osman Mwendwa Patrick. Nilimzaa tarehe 26 mwezi wa 7 2021. Penye nilimpata alikuwa na shida ya cleft lip and palate. Nilikuwa natarajia mimi nipate tu mtoto mzuri juu hata sikuwa nishaiona mtoto wako hivi. Nilikuwa tu najua tu nitapata mtoto mwenye ako sawa, nionyeshe niwe natembea na yeye. Venye hata nilimpata sikuwa naenda mahali na yeye. Juu sasa huwezi enda mahali ukae sana juu akianza kusikia njaa ni shida juu ni kukamulia. Nilishtuka sana. Enyewe nilishtuka. Mimi nilikuwa nafikiria kwanza huyu mtoto atakuwa anaishi hivi labda ni kiwete. Hata nilijua kwanza mashida yote nimejaa kwa mtoto. Nilijua tu kila shida yote iko kwa mtoto, lakini venye madaktari waliniambia wanawatengenezwa, nikajisikia tu niko sawa, lakini nilikuwa natarajia na najua ni pesa itakuwa inahitajika.
Ni Dr. Patrick Musyoki nikiwa katibu mkuu Wizara ya Afya Gatuzi la Makueni. Tumekuwa na huu ugonjwa wa cleft palate ama vile vile pia cleft lip. Unakuta labda mtoto ama mtu mzima amepasuka mdomo wake, kuna mwanya. Vile vile huu mwanya unaweza kuongezeka uwe kwa mdomo juu kuna nafasi. Na hii shida imekuwa ikisumbua watoto sana. Unakuta na shida ya kunyonya, pia kuzungumza, anakuwa na matatizo. Na ni jambo ambalo hata communities wamekuwa wakificha. Unakuta mtoto aina ile anawekwa nyumbani asionekane. But ni ugonjwa ambao kwa kweli kwa sasa teknolojia ya udaktari tumeweza kuwa na nafasi ya kurekebisha matatizo kama hayo.
Venye sasa tuliambiwa huku Machakos wote wanafanyanga. Nikakuja tu nyumbani sasa nikaanza kufikiria venye nitaenda. Ghafla tu nikaona message kwa simu. Kawa ndakuja kufanya kutoka tarehe 17 huko Makueni. Mimi nikajitayarisha nikaenda Makueni. Matibabu ilikuwa free. Nikaona hata watoto wengine wako hivi, mimi nilikuwa nafikiria kwanza ni mimi peke yangu nitajipata hapo. Nikaona hata wengine wako mbele yake kwanza. Hapo nikaanza kujisikia niko sawa. Walimchukua wakaenda na yeye wakamfanyia, na venye walimleta alikuwa sawa. Alikuwa ametengenezwa akakaa vizuri sasa. Hata sikuwa nadhani kama anaweza kuwa hivyo. Nilifurahia yake. Nilifurahia sana.
Janet Kamande Mutiso. Mtoto wangu nilipata tarehe 28 mwezi wa 9 2020. Mtoto wangu nikimzaa aliweza kuwa na shida ya cleft lip. Wakati huo alikuwa amepasuka mdomo na baadaye akaweza kushona. Akishona niliona mabadiliko. Sikuwa natarajia mtoto mwenye anakaa hivi. Nilikuwa natarajia tu mtoto mzuri. Nilishtuka sana. Lakini daktari akaniambia nisishtuke, mtoto ataweza kutengenezwa baadaye. Majirani walikuwa wanasema hawajawahi ona mtoto kama huyu, walishindwa ni shida gani ya huku kwetu.
Wanaongea, mara na nilikuwa nataka ni kama nataka kuua mtoto, mara nilikuwa nikiongezewa njia akakatwa na madaktari. Mara mtoto ako hivi, story ilikuwa mingi.
Na hapa Makueni tumekuwa tukishikana na mashirika tofauti tofauti kama vile Smile Train, Belarisu Foundation, na tumekuwa tukifanya camp za upasuaji na tunarekebisha yale maumbile ambayo yako na shida. Na mtoto anaanza kunyonya vizuri, anaanza kufanyiwa speech therapy vile vile anaweza kuzungumza.
Sasa hii inaweza tokea niende na yeye mahali popote sasa. Lakini sikuwa naweza tokea niende na yeye before.
Ulikuwa unaogopa?
Nilikuwa naogopa.
Niliona mabadiliko, niliona kama si yeye, lakini baadaye nikagundua tu ni yeye juu ameshona. Wakati mtu amepata mtoto kama huyo, asiwe na shida juu kuna wenye wanatengeneza hao watoto. So naweza waambia wakuwe na uvumilivu ili waweze kushonewa watoto wao baadaye.
Naweza wapa tu ushauri niwaambie kama huyu wangu alitengenezwa na sikuwa najua kama anaweza kuwa sawa, hata wasishtuke, wasikuwe na stress, mtoto atakuwa tu sawa.
Mpaka sasa kupitia ushirikiano wetu na hayo mashirika mawili nimeyataja, tumeweza kufanya upasuaji wa watoto zaidi ya 200. Na nakumbuka pia tumepata fursa ya kupata watu wazima vile vile ambao hawakuweza kupata upasuaji wakiwa watoto. Wengine nakumbuka hata kuna mama alitoka Kisumu na akaja tukamfanyia upasuaji hapa katika hospitali ya rufaa ya Makueni. Kuna wakati mwingine vile vile tulifanya kwa hospitali ya Makindu. Kwa hivyo na sasa tumesaidiwa na shirika la Smile Train kupitia shirika lingine linaitwa Kids OR. Tukatengeneza theater moja hapa yetu ikakuwa inaweza kutumika kwa kufanya upasuaji wa watoto, child friendly pediatric theater. Wakatusaidia vyombo na vifaa vya upasuaji vya takriban milioni 17, na vile vile tukaweza kurefurbish hiyo theater katika hospitali yetu ya Mother and Child. Kwa hivyo sasa tuko na uwezo zaidi hata wa kufanya hizi operesheni za cleft lip na cleft palate repair, na tutaendelea kushirikiana na Smile Train na Bella Risu Foundation kusaidia watu wa Makueni na kusaidia watu wa Kenya. Kwa hivyo himizo letu ni kwamba kama kuna mama ama baba na mtoto ambaye ana shida hii, tusimfiche nyumbani, tumlete. Tunaweza kutengeneza hayo maumbile na mtoto akawa normal, akawa hakuna watu labda shuleni watambeza na mambo kama yale. Hata mtu mzima yeyote ambaye ana fursa ya kufika huku Makueni wakati tuna hizi camp, tutaweza kumsaidia na hakuna malipo yoyote ambayo huwa tuna charge watu wetu ambao wanakuja kupata hizi huduma za afya. Kwa hivyo himizo letu ni kwamba kama kuna mama ama baba na mtoto ambaye ana shida hii, tusimfiche nyumbani, tumlete. Tunaweza kutengeneza hayo maumbile na mtoto akawa normal, akawa hakuna watu labda shuleni watambeza na mambo kama yale. Hata mtu mzima yeyote ambaye ana fursa ya kufika huku Makueni wakati tuna hizi camp, tutaweza kumsaidia na hakuna malipo yoyote ambayo huwa tuna charge watu wetu ambao wanakuja kupata hizi huduma za afya.
Kwa majina naitwa Mary Ndanu, mtoto anaitwa Osman Mwendwa Patrick. Nilimzaa tarehe 26 mwezi wa 7 2021. Penye nilimpata alikuwa na shida ya cleft lip and palate. Nilikuwa natarajia mimi nipate tu mtoto mzuri juu hata sikuwa nishaiona mtoto wako hivi. Nilikuwa tu najua tu nitapata mtoto mwenye ako sawa, nionyeshe niwe natembea na yeye. Venye hata nilimpata sikuwa naenda mahali na yeye. Juu sasa huwezi enda mahali ukae sana juu akianza kusikia njaa ni shida juu ni kukamulia. Nilishtuka sana. Enyewe nilishtuka.
Mimi nilikuwa nafikiria kwanza huyu mtoto atakuwa anaishi hivi, labda ni kiwete. Hata nilijua kwanza mashida yote nimejaa kwa mtoto. Nilijua tu kila shida yote iko kwa mtoto, lakini venye madaktari waliniambia wanawatengenezwa, nikajisikia tu niko sawa, lakini nilikuwa natarajia na najua ni pesa itakuwa inahitajika.
Ni Dr. Patrick Musyoki nikiwa katibu mkuu Wizara ya Afya Gatuzi la Makueni. Tumekuwa na huu ugonjwa wa cleft palate ama vile vile pia cleft lip. Unakuta labda mtoto ama mtu mzima amepasuka mdomo wake, kuna mwanya. Vile vile huu mwanya unaweza kuongezeka uwe kwa mdomo juu kuna nafasi. Na hii shida imekuwa ikisumbua watoto sana. Unakuta na shida ya kunyonya, pia kuzungumza, anakuwa na matatizo. Na ni jambo ambalo hata communities wamekuwa wakificha. Unakuta mtoto aina ile anawekwa nyumbani asionekane. But ni ugonjwa ambao kwa kweli kwa sasa teknolojia ya udaktari tumeweza kuwa na nafasi ya kurekebisha matatizo kama hayo.
Venye sasa tuliambiwa huku Machakos wote wanafanyanga. Nikakuja tu nyumbani sasa nikaanza kufikiria venye nitaenda. Ghafla tu nikaona message kwa simu. Kawa ndakuja kufanya kutoka tarehe 17 huko Makueni. Mimi nikajitayarisha nikaenda Makueni. Matibabu ilikuwa free. Nikaona hata watoto wengine wako hivi, mimi nilikuwa nafikiria kwanza ni mimi peke yangu nitajipata hapo. Nikaona hata wengine wako mbele yake kwanza. Hapo nikaanza kujisikia niko sawa. Walimchukua wakaenda na yeye wakamfanyia, na venye walimleta alikuwa sawa. Alikuwa ametengenezwa akakaa vizuri sasa. Hata sikuwa nadhani kama anaweza kuwa hivyo. Nilifurahia yake. Nilifurahia sana.
Janet Kamande Mutiso. Mtoto wangu nilipata tarehe 28 mwezi wa 9 2020. Mtoto wangu nikimzaa aliweza kuwa na shida ya cleft lip. Wakati huo alikuwa amepasuka mdomo na baadaye akaweza kushona. Akishona niliona mabadiliko. Sikuwa natarajia mtoto mwenye anakaa hivi. Nilikuwa natarajia tu mtoto mzuri. Nilishtuka sana. Lakini daktari akaniambia nisishtuke, mtoto ataweza kutengenezwa baadaye. Majirani walikuwa wanasema hawajawahi ona mtoto kama huyu, walishindwa ni shida gani ya huku kwetu.
Wanaongea, mara na nilikuwa nataka ni kama nataka kuua mtoto, mara nilikuwa nikiongezewa njia akakatwa na madaktari. Mara mtoto ako hivi, story ilikuwa mingi.
Na hapa Makueni tumekuwa tukishikana na mashirika tofauti tofauti kama vile Smile Train, Belarisu Foundation, na tumekuwa tukifanya camp za upasuaji na tunarekebisha yale maumbile ambayo yako na shida. Na mtoto anaanza kunyonya vizuri, anaanza kufanyiwa speech therapy, vile vile anaweza kuzungumza.
Sasa hii naweza tokea niende na yeye mahali popote sasa. Lakini sikuwa naweza tokea niende na yeye before. Nilikuwa naogopa.
Niliona mabadiliko. Niliona kama si yeye, lakini baadaye nikagundua tu ni yeye ndio ameshona. Wakati mtu amepata mtoto kama huyo, asiwe na shida juu kuna wenye wanatengeneza hao watoto. So naweza waambia wakuwe na uvumilivu ili waweze kushonewa watoto wao baadaye.
Naweza wapa tu ushauri niwaambie kama huyu wangu alitengenezwa na sikuwa najua kama anaweza kuwa sawa, hata wasishtuke, wasikuwe na stress, mtoto atakuwa tu sawa.
Mpaka sasa kupitia ushirikiano wetu na hayo mashirika mawili nimeyataja, Tumeweza kufanya upasuaji wa watoto zaidi ya 200. Na nakumbuka pia tumepata fursa ya kupata watu wazima vile vile ambao hawakuweza kupata upasuaji wakiwa watoto. Wengine nakumbuka hata kuna mama alitoka Kisumu na akaja tukamfanyia upasuaji hapa katika hospitali ya rufaa ya Makueni. Kuna wakati mwingine vile vile tulifanya kwa hospitali ya Makindu. Kwa hivyo na sasa tumesaidiwa na shirika la Smile Train kupitia shirika lingine linaitwa Kids OR. Tukatengeneza theater moja hapa yetu ikakuwa inaweza kutumika kwa kufanya upasuaji wa watoto, child friendly pediatric theater. Wakatusaidia vyombo na vifaa vya upasuaji vya takriban milioni 17, na vile vile tukaweza kurefurbish hiyo theater katika hospitali yetu ya Mother and Child. Kwa hivyo sasa tuko na uwezo zaidi hata wa kufanya hizi operesheni za cleft lip na cleft palate repair, na tutaendelea kushirikiana na Smile Train na Bellarisu Foundation kusaidia watu wa Makueni na kusaidia watu wa Kenya. Kwa hivyo himizo letu ni kwamba kama kuna mama ama baba na mtoto ambaye ana shida hii, tusimfiche nyumbani, tumlete. Tunaweza kutengeneza hayo maumbile na mtoto akawa normal, akawa hakuna watu labda shuleni watambeza na mambo kama yale. Hata mtu mzima yeyote ambaye ana fursa ya kufika huku Makueni wakati tuna hizi camp, tutaweza kumsaidia, na hakuna malipo yoyote ambayo huwa tuna charge watu wetu ambao wanakuja kupata hizi huduma za afya. Kwa hivyo himizo letu ni kwamba kama kuna mama ama baba na mtoto ambaye ana shida hii, tusimfiche nyumbani, tumlete. Tunaweza kutengeneza hayo maumbile na mtoto akawa normal, akawa hakuna watu labda shuleni watambeza na mambo kama yale. Hata mtu mzima yeyote ambaye ana fursa ya kufika huku Makueni wakati tuna hizi camp, tutaweza kumsaidia, na hakuna malipo yoyote ambayo huwa tuna charge watu wetu ambao wanakuja kupata hizi huduma za afya.